Kwa tunachokihitaji kinapatikana hapa. Kwa hiyo niwaambie na nyinyi waandishi, mkiwa na matamasha yenu, ma event yenu, njooni kwenye Utamu hapa.
Semaje ndani ya nafikiri mwezi haujamalizika tangu mwanze hii kampeni. Wanachama takriban 300 na ni faraja kiasi gani, lakini pia mpunga ambao mmeingiza Young Africans.
No, wanachama tumeingiza wanachama 500.
500
500, yes, kwenye tano. Tumepata wanachama hao kwa wiki tatu tu. Plani ya mwanzo tulikuwa tumeweka projection kwamba tungeweza kufikia idadi hii ndani ya miezi 6. Na hiyo tuliiweka kutokana na trending tunaiona kwenye matawi mengine. Kwa hiyo tukasema tuweke projection ya miezi 6, tutakuwa tumeshakamilisha ile 500 tufanye uzinduzi. Lakini Mwenyezi Mungu, Mungu wa rehema, akaifanya rehema yetu ikawa kubwa, ndani ya wiki 3 tukawa tumeshakamilisha watu 500. Na unaweza kustaajabu baada ya kutangaza kwamba tunakuja kuzindua hapa Utamu, tumeongeza wanachama wengine 150 ambao wao wamejiandikisha kwa kutuma simu, kutuma message, kupiga simu, bwana sisi tulikuwa tumechelewa, tulikuwa hatuna hela, tujisajili tuje kwenye uzinduzi. Kwa hiyo jumla mpaka sasa hivi leo pia kuna watu wamejiandikisha.
Sasa walijiandikisha leo, mimi mpaka nimechoka yani awale.
Yes, kwa maana yake kwa namba tunaweza kuwa tuna watu kama 700 ambao wapo kwenye tawi. Sasa katiba ya Yanga inasema tawi ukomo wake ni wanachama 500. Kwa hiyo tunafungua tawi lingine la Yangzi ambao hawa 200 tawi. Lakini kwa baadaye tunataka tuvunje vunje ya matawi. Tutafute Yangzi kwenye kila mkoa. Hawa ambao wamejiunga sasa hivi kama Dodoma, kuna watu wa Mwanza, kuna watu wa Arusha, tutawateua kuwa viongozi. Yule kaja na jezi yake ya kolo kabisa, watu hawana aibu. Watu wana ujasiri.
anatafuta haki. Anamtaka la rohoni semaje?
Yani basi angevaa tangu kaja na ile nguo ile ile.
Ile ile yenyewe. Lakini si mnaweza kumsilimisha.
Anakuja sisi watu wa raha bwana.
Kama wengine wanavyosilimu, na amesilimishwa.
Bwana wewe.
Alafu chombo semaje?
We Masai, mlete huyo.
Chombo. Semaje chombo?
Huyu nitampenda na mtu wake huyo.
Mlete alobaa jezi huyo.
Sikaja na mtu wake.
Unafanya?
Njoo na mtu wako huyo. Sitawaelewa wote nyinyi.
Kuja na mtu wake.
Kaja na mtu wake. Sasa watu wote wa Yanga walioingia humu ndani nipige mmoja.
Anapitia mlango gani?
Jamani.
Anaweza akapokonywa. Anaweza akapokonywa.
Hatumpokonyi, sisi ni familia. Kwa mtu kama huyo amekuja kuenjoy, tutamkaribisha, tunamhoji. Mambo mzima?
Wamo?
Oh, sijaona.
Karibu, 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 karibu.
Mambo mzima? Uko vizuri?
Geukia kamera.
Haya, imekuwaje?
Anaitwa Kaina.
Unaitwa nani?
Kaina.
Kaina. Haya, imekuwaje mama?
Imekuwaje kuhusu nini tena?
Haya, hapa ni watu wa Yanga. Wewe ni moja na jezi kabisa.
Kaina vipi?
Hapa nataka kusilimu, kama unataka tunakuchukua tu.
Unataka mwenye kuenjoy?
Kama ni free entry nitaslimu.
So free entry vipi? Hapa watu wamelipa hapa. Umekuja
Basi sisilimu.
Tunakuvua nyekundu, tunakuvisha ya njano.
kwanza swala la msingi tumuulize, umekuja na nani?
Nimekuja na marafiki zangu wako pale getini.
Yule ni rafiki yako?
Wa kiume? Ni rafiki yako tu?
Ni rafiki yako?
Yeah.
Semaje sasa alikuwa anataka akuchukue, yani mkakae sehemu yenu muenjoy kwa sababu leo ni siku ya
Wewe.
Huo usaliti huo.
Umsati rafiki yako?
Yeah.
semaje unasalitiwa?
Sio rafiki yako.
Hautaki kumwadi katika kundi la urafiki
Sisi
Marafiki.
semaje?
wenye D mbili tushaelewa, yule sio rafiki yako. Unatuzuga zuga hapa. Bwana karibu sana bwana.
Haya bye.
Karibu sana bwana.
Haya, asante. Haya. Kaina.
Kaina huyo.
Karibu.
Mbona Kaina?
Makolo angalau pasi zinarudi. Pasi inarudi bwana.
Vijana wangu.
Ameweka viungo wengi, amepitia pembeni. Utamu kuna utamu. Hatari. Makolo unajua hawana aibu. Wamekuja.
Hawaogopi.
Kwa hiyo bwana, mpango wetu ni kutanua ili tawi tulipeleke kila mkoa. Kwa hiyo wanachama 700 ambao tunao kwenye database sasa hivi, tutakaa chini, tutafanya upembuzi, tuangalie ambao wanatoka Arusha, humo ndio tutateua viongozi ambao tutawapa jukumu la kwenda kwenye mikoa yao kuongeza vijana. Kwa hiyo viongozi hao sasa ndio kutengeneza Young Z taifa, kwa viongozi wa kila mkoa. Kwa viongozi ambaye ataqualify kutengeneza wanachama 100 kwenye mkoa wake, viongozi wale watano wanaingia kwenye kundi la Young Z taifa. Lengo tuhakikishe vijana wa Yanga wanakuwa na network ambayo inaweza kuisaidia club kwa siku za baadaye inshallah.
Mzee mnamsamehe kijana, lakini naye ni kijana.
Nani?
Kijana Kagoma.
Nani?
Anasamehewa kijana.
Huyo tushatamka sisi. Anatakiwa aombe msamaha. Akiomba msamaha tumemsamehe.
Akisema tu jamani naombeni mni,
Yaani akisema tu nisamehe tumemsamehe.
akiwa mgumu, akikaza.
Kamati inaendelea na kazi yake. Yaani utaratibu ni ule ule. Aseme au tuendelee na kamati.
Jana kwenye comment naona watu wanasema semaji bado wanapumua.
Bado?
Wanapumua.
Mimi mwaka huu nimewambia, mwaka huu Makolo unapiga sehemu za kichwa tu. Yaani napiga kichwani tu.
Wamelalamika lalamika, tumeenda na ule uwanja, si niliwaambia? Wamepiga kelele, tumeenda kuchukua ule uwanja. Sasa sijui watahama. Sio hadi Yanga Veterani wamecheza pale. Yanga Veterani, Yanga Kids, na tuna mpango pia tukapeleke pale tamasha lingine pale. Hata birthday niwaambie wana Yanga jana. Kama kuna mwana Yanga anataka kufanya ndoa, ana sherehe yake ya birthday send off, ancheki ule ni uwanja wa halmashauri, ni wa kwetu, tukautumie.
Hali hata msamaha wa ndani sinaruhusiwa?
Hakuna msamaha wa ndani.
Atokea hadharani.
Ali.
Hatutaki msamaha wa ndani. Msamaha wa message? Hapana. Msamaha ni wa public. Na neno linyooke kwamba Yanga nisameheni, akitamka tu hivyo, kesho asubuhi akaendelea timu zake acheze mpira.
Bila hivyo
Tutaendelea na kamati. Yaani sisi option ni hii. Either uende Maka au uende Madina. Option inabakia kwake.
Atoke hadharani.
ila uende sehemu mbili hizi.
Yaani uchague ukae bench mpaka kamati iamue usubiri, au uamue tu siku moja useme Yanga nisameheni. Ukisema tumekusamehe, na sisi hatuna kinyongo na mtu. Wewe tuambie tu bana, tumekosa, nimekosa, naombeni mnisamehe, tumekusamehe. Vipi? Mzima? Umependeza bwana.
Kajiunga.
Ah, mwacheni. Kajiunga leo?
Huyo kajiunga leo.
Unaitwa nani? Royce, umekuja mwenyewe? Umekuja mwenyewe? Sasa mbona unaogopa wakati uko mwenyewe?
Kajiunga sasa hivi.
Usio na wasiwasi bwana.
Kaingia sasa hivi kujiunga.
Unataka kuniona? Ngoja kamera zizimwe hapa.
Sema semaje leo?
Utaniona vya kutosha, na kiza kikiingia msinitafute.
Kwamba hii ya mwisho hakuna kutafutana tena baadaye.
Kiza kikishaingia sitaki interview.
Saa ngapi?
Kiza kikishaingia sio mnaniona kwenye kibanda. Msemaji.
Sema mwenyekiti, tangu umekuja kama ni ligi unaongoza.
Mimi si nikwambia.
Mastreka kama wote.
Bana, swali lingine la mwisho nikale bata.
Semaji, labda pengine mbali na kufungua tawi kuna kitu special labda umewaandalia wananchi?
Leo ni siku ya burudani. Ndio maana hata ninavyoongea hapa natumia muda tu. Leo ni siku ya burudani, ni siku ambayo tutazindua tawi, watu wanatakiwa waenjoy, watu wapate burudani. Bas, hakuna issue nyingine, leo ni burudani tu.
Na anaendelea kuenjoy.
Wanasema ujana, wanasema ujana kanuni yake hautaki stress. Na tumekuja hapa utamu, hautaki kubanabanwa. Na ndio maana nikawaambia wana Yanga wote ambao ni Young Z, leo ni mwendo wa vindege. Tia kindege njoo. Tutaomba msamaha kesho. Msamaha ni rahisi sana. Kumwambia mtu nisamehe jana sikupatikana, kuliko ukaanza kuomba ruksa, ukaanza kuulizwa unaenda na nani. Wewe tia kindege njoo hapa. Tutaomba wewe, ukishindwa tutaomba msamaha kwenye press. Nitaita wote walioachwa. Nikae nao kwenye press tuombe msamaha. Tuone kama kuna mtu anashindwa kusamehe public. Watasamehe tu. Wewe tia kindege njoo hapa. Muda ndo huu.
Ili tawi unaweza kutuambia pengine unajua kuna wadada wangapi humu ndani?
Ili tawi mpaka tunafunga hesabu ya 500. Walikuwa wanaume 150, wanawake 350. Mpaka tunafika ile 500. Mabinti walikuwa 350. Mabinti walikuwa hawawezi kujisajili kwenye mabranch. Kwa hiyo mfumo umewanufaisha zaidi wao. Nimejibu kitaalamu.
Tumalize sema.
Swali kwenye engo.
Tupate mwendo wa kibichi boy kuona.
Yani nikaogelee kwanza. Mnanichelewesha bwana, maji na wenzetu bwana. Niko na hali utamu hapa.
Boy.
Yule yuko wapi yule nataka nione yule?
Yupi?